Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo vijana wengi kwa sasa hivi ni haswa changamoto ya mahusiano yetu kuweza kuvunjika kwa muda mfupi sana. Yaani unakuta kwamba kijana unaingia kwenye mahusiano lakini baada ya muda mahusiano yako yanavunjika. Na hii sio kwamba tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini jambo ambalo limejitokeza kwa watu wengi sana kwamba unakuta mahusiano ya watu wengi sasa hivi hayadumu. Yanakuwa ni mahusiano ya muda mfupi, mwezi mmoja, wengine miezi miwili. Unakuta ile mahusiano yanavunjika, mtu anaanza mahusiano mengine, inakuwa in the same applies hivyo kwamba mahusiano yake hayadumu. Na ndio maana katika siku ya leo nimekuandalia somo ambalo linasema kwamba kwa nini mahusiano mengi ya kimapenzi yanakuwa sio ya kudumu. Kwa maana vitu gani ambavyo vinasababisha mahusiano ya kimapenzi yanakuwa sio ya kudumu hasa kwa sisi vijana? Ni vitu gani ambavyo vinasababisha mahusiano yetu ya kimapenzi ambayo tunakuwa nayo yanakuwa sio ya kudumu? Hebu tuangalie sababu hizo. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inafanya mahusiano mengi ya kimapenzi yasidumu ni kwanza kabisa ni mtu kuingia kwenye mahusiano kwa vigezo visivyo sahihi. Na hili swala limekuwa ni swala ambalo nikilizungumza sana, na ndio maana leo hii nimeamua kuweza kutengeneza video hii, nadhani itakuwa ni ya pili kuweza kusisitiza jambo hili. Kile ambacho unakitumia kuweza kuingia nacho kwenye mahusiano siku zote ndicho ambacho kinakupa tafsiri ya mahusiano yako yatakuwaje. Yaani kigezo ambacho umekitumia kuingia nacho kwenye mahusiano ndicho ambacho kinakupa tafsiri ya uhai wa mahusiano yako yatakuwa ni kwa muda gani. Utakapotumia vitu ambavyo ni vya tamaa, at the end of the day ni lazima kwamba hayo mahusiano yatakuwa ni ya kudumu. Mahusiano ina maana haya yataishia njiani. Unapotumia shida kuweza kuingia kwenye mahusiano, ina maana zile shida zako kuna siku mahusiano yako yatavunjiwa je hizo hizo shida. Yaani kwamba utatumia shida, ina maana matatizo yako yakitatuliwa hautakuwa unamhitaji yule mtu, kwa sababu lengo lako kubwa la kuweza kuingia kwenye mahusiano na yule mtu lilikuwa ni kuweza kusaidiwa kutatuliwa shida ulizokuwa nazo. Na ndio maana kwa sasa hivi katika mahusiano ya mapenzi yamekuwa yakitokea mengi. Watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu, watu wanauana vile vile, kwa sababu unakuta kuna wengine ambao wanaingia kwa ajili ya shida na mtu fulani kwa ajili ya kwenye mahusiano, anasaidiwa kwa zile shida. Zile shida zikishaisha, mtu anaona kwamba hana umuhimu kana yule mtu, anaenda kwa mtu mwingine. Unakuta yule ambaye alishatoa gharama kubwa kuweza kumsaidia mtu katika shida zake, sasa anakuwa na stress, msongo wa mawazo, wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa sumu, wengine wanachukua maamuzi magumu mpaka kuweza hata kupiga wale wenza wao ambao walikuwa nao katika mahusiano. Na hii ni kwa sababu unakuta kwamba kigezo mtu alichokitumia kuweza kuingia kwenye mahusiano kilikuwa ni kigezo ambacho sio sahihi. Unakuta ni mtu alitumia kigezo cha tamaa. Umeona? Tuchukulie labda mfano wewe umempenda mwanamke fulani, kuingia naye kwenye mahusiano kwa sababu labda ya jinsi alivyovaa, ukamtamani. Labda amevaa, ameacha maungo yake nusu, kuna baadhi ya viungo vyake vinaonekana, ukamtamani, ukaingia naye kwenye mahusiano. Na siku zote mimi huwa nasema kwamba unavyoingia kwa tamaa, siku zote utatoka kwa tamaa kwenye mahusiano. Kila ambacho ulikitamani utakavyokipata, ukanacho kwa muda mrefu utaona ni cha kawaida, kwa sababu ushakiona. Kwa hiyo utaenda kutafuta vingine ambavyo hujaviona kwa muundo ule ule wa tamaa. Kwa ni lazima tuzingatie kwamba katika kuingia kwenye mahusiano ni lazima tuweze kujitazamia kwa vigezo ambavyo tunavitumia kuweza kumkubalia mtu au kuweza kujikubalia sisi wenyewe kwamba nataka niingie kwenye mahusiano na mtu huyu au namkubalia mtu huyu niweze kuingia naye kwenye mahusiano. Hicho ni kitu cha msingi kwa sababu ndio huwa tunakosea. Na ukweli siku zote wa mahusiano yako atakavyokuwa huwa unakuwa kwa mwanzoni kwa kile kigezo ambacho umeweza kukitumia kukubali kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani. Na wengi wetu huwa wanapenda kuweza kukataa kuweza kuambiwa ukweli huu kwamba vigezo ambavyo tunavitumia ndivyo ambavyo vinaleta tafsiri ya mahusiano yetu atakavyokuwa. Na ndio maana unaingia kwenye mahusiano unaanza kusema labda wanawake waongo, wanaume ni wale wale. Vitu kama vile inakuwa ni misemo mingi sana, lakini unakuta kwamba sisi ndio ambao tunafanya makosa mwanzoni tunapofanya maamuzi ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani. Kwa hiyo kitu moja hapo ambacho kinafanya watu wengi hawadumu kwenye mahusiano hasa kimapenzi kwa sababu ya vigezo ambavyo unakuta wanavitumia kuingia nao kwenye mahusiano sio vigezo ambavyo ni sahihi, sio vigezo vya kudumu, ni vigezo vya muda mrefu. Sasa ndio nimekuambia kwamba kuna wale ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya tamaa, kuna wale ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya shida walizokuwa nazo, kitu ambacho ni matatizo mbeleni ambao wanatengeneza na ni shida ambazo vile vile wanaziunda kwa baadaye, hasa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo wanayo. Na hii ni kitu ambacho kimesababisha wengi mahusiano yanavunjika kwa muda mfupi, kwa sababu unakuta kama ni aliingia kwa tamaa, akishapata alichokuwa anakihitaji anaondoka. Kama ni kwa shida, akishatatuliwa shida yake anaondoka. Kwa hiyo ndio imekuwa mahusiano ya namna hiyo. Mahusiano kwa sasa hivi mengi ni yako kwa muundo huo, mahusiano ya tamaa na mahusiano ya shida. Na mwisho wa siku ndio maana unakuta kama mahusiano hayasongi mbele. Namba mbili, kutokutazama maono katika kuingia kwenye mahusiano. Hili nimekuwa nikilisisitiza sana pia.
Mahusiano mengi unakuta kwamba hayadumu kwa muda mrefu kwa sababu unakuta mwanzoni watu walipoingia katika mahusiano yao hawakuweza kuangalia maono yao kwanza. Yaani kama ni mwanamume haujaangalia maono yako ni yapi, na kama ni mwanamke haujaangalia maono yako ni yapi. Kwa sababu siku zote katika mahusiano, ili mahusiano yaweze kwenda vizuri, ni lazima maono yako yaweze kuwa na nafasi fulani ya mwenzako ambaye unaye katika mahusiano yako. Yaani kama mwenzako au na nafasi katika maono yako, lakini maono yako pia yawe na nafasi kwa yule mtu ambaye ulikuwa naye. Sasa wengi wetu kwa sababu huwa tunaingia kwenye mahusiano kwa tamaa au kwa shida, kwa hiyo tunajikuta kwamba tunapokaa kwenye mahusiano sasa kwa muda mrefu baada ya kuweza kutimiza zile haja zetu na shida zetu. Sasa unapokaa na mtu unaanza kuona kabisa kwamba hapa mahali nilipo sio sahihi kutokana na maono uliokuwa nayo na yale maono mwenzako aliokuwa nayo. Na hizo zote huwa inakuja ni baadaye sana, baada ya mtu kuweza kukamilisha kile ambacho kuna kihitaji katika mahusiano. Kwamba haukutaka haukutafuta muda wa kuweza kumchunguza mtu kuweza kujua maono yake ni yapi, au kukaa kuweza kutafuta muda kuweza kujichunguza mwenyewe kujua maono yako ni yapi, na ujiweke wapi katika mahusiano ambayo utaamua kuweza kuingia, na uweze kujiuliza kwamba je, mtu huyu ameenda kuingia katika mahusiano ni mtu ambaye analandana na maono nilokuwa nayo? Je, na hata mwenyewe analandana na maono aliyokuwa nayo vile vile? Kwa sababu kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hamwendani kwa maono mliokuwa nayo ni mnaandaa ugomvi, kugombana, kutukanana, kudharauliana na vitu vingine vingi, kwa sababu unakuta hamwendani kwa maono ambayo mnayo. Kwa hiyo zingatia sana sana kwamba hata kama unapoingia katika mahusiano ni vizuri kuangalia maono yako ni yapi. Na je, mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye ana nafasi katika maono uliokuwa nayo? Na je, yule mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano ana maono ambaye pia una nafasi fulani katika maono yake? Kama kuna, usilazimishe. Usilazimishe kuingia kwa tamaa, wala usilazimishe kuingia na shida, kwa sababu utapata matatizo na mwisho wa siku mahusiano yataishia njiani. Lakini tukumbuka kwamba mahusiano mengi hayadumu kwa sababu ya watu kutokutazamia maono pindi wanapotaka kuweza kuingia katika mahusiano yao. Kwa mtu anaingia kwenye mahusiano akishatimiza haja aliyokuwa nayo kwa muda mfupi, anaanza kuona mtu hanifai, wanaachana. Na hicho chanzo kingine. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inafanya mahusiano mengi yasidumu ni utaka kuishi maisha ya mahusiano mengine kwa kuacha yenu. Tuko vijana wengi sana ambao tunapoingia kwenye mahusiano huwa tunajisahau sana. Yaani mtu anasahau kwamba yeye na mwenzake wana maisha yao binafsi vile vile. Sasa changamoto kubwa kwenye mahusiano mengi sasa hivi ambayo unakuta kwamba yanaishia njiani au hayadumu, unakuta ni watu katika mahusiano wanataka kulazimisha kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Kuna mmoja ambaye anamlazimisha mwenzake kuweza kuishi maisha ambayo sio, ameona watu fulani wanavyoishi katika mahusiano jinsi yalivyo labda kwa nje, anataka pia na mahusiano yaweze kuwa. Unaona style ya maisha watu fulani unaotaka kuweza kuigiza katika mahusiano yako. Ina maana wote mnajilazimisha, na hasa ukute kwamba wewe unataka mwenzako aishi aina fulani ya mahusiano ambayo sio ya kwake, na unamlazimisha, lazima mtagombana na lazima hamtaelewana. Kwa sababu unakuta kwamba unataka wewe unaangalia labda mahusiano ya rafiki zako, unaangalia mahusiano labda watu wa nje kwenye movie, kwenye TV, unataka mahusiano yale ambayo unayaona yawe vile vile kwenye mahusiano yako, kitu ambacho sio. Mtaborongana, hamtaelewana, kwa sababu nyie pia mna maisha yenu tofauti na wale ambao mnawatazama. Na kuna wengine mnaweza kaangalia kwa nje mahusiano yao mkadhani labda ni mazuri, lakini kumbe ni afadhali ya kwenu. Kwa ni vizuri mnapokuwa katika mahusiano, si vijana, ni tukaangalia kuweza kuishi maisha yetu kama sisi. Wewe na mwenzako muishi maisha yenu jinsi yalivyo. Msikopi maisha ya watu wengine au mahusiano ya watu wengine mkataka kuleta katika mahusiano. Mtaboronga mahusiano yenu na mwisho wa siku hamwezi mkafika mbali. Angalieni kuweza kuishi maisha yenu kwa jinsi mlivyo, kwa jinsi tabia zenu zilivyo vile vile. Msilazimishe vitu ambavyo sivyo. Kwa sababu kuna mahusiano mengine ambayo unaweza kukuta hata katika style ya maisha unalazimisha kuishi aina fulani ya maisha ambayo bado hajafikia. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba mahusiano unayaua. Kuna mwingine anamlazimisha mwenzake kuweza kuishi aina fulani ya maisha ambayo bado hajafikia. Inawezekana katika upande wa kipato bado hana kipato cha kujitosheleza kuweza kuishi ile maisha ambayo analazimisha kuweza kuyaishi. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba mnaborongana na mwisho wa siku mahusiano yanaishia njiani. Ilingali kumbe mngeweza kusaidiana wote kwa pamoja, mkapanda juu mkaishi maisha ambayo mnataka wote kwa pamoja, sio maisha ambayo mnataka kupitia maisha ya watu wengine vile vile. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinasababisha mahusiano mengi hayadumu ni unakuta wale walioko kwenye mahusiano wengi Ni wanataka kuweza kuishi maisha ambayo sio ya kwao, au unakuta ni wanalazimishana kuweza kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Mmoja wapo anamlazimisha mwingine ishi hivi, huyu unakuta hataki kuweza kuishi aina ile ya maisha. Kwa hiyo tuzingatie kwenye kuishi maisha yetu, hasa tunapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwenza wetu. Namba 4, kuingia katika mahusiano ukiwa na nadharia nyingi potofu juu ya mahusiano. Kile ambacho unakiwaza ndicho ambacho unakipata. Na siku zote huwa tunaona kile ambacho tumejiandaa kuweza kukiona. Sasa katika mahusiano mengi ambayo hayadumu, asilimia kubwa ya mahusiano hayo unakuta ni mahusiano ambayo watu wanaingia na nadharia ambazo ni hasi katika mahusiano yao. Na hizi nadharia ambazo unakuta wanazo ni zile ambazo wametoka nazo katika mahusiano ya nyuma, wanaingiza katika mahusiano ambayo ni mapya. Au unakuta ni yale nadharia ambayo ni umesikia kwa watu wengine, au mawazo ambayo umesikia kwa watu wengine juu ya mahusiano yalivyo, au juu ya wanaume walivyo, juu ya wanawake walivyo. Umesikia fulani anasema hivi, na unaingia kwenye mahusiano yako ukijua vile vile, haujafanya research yote. Anakwambia wanaume wote wako sawa, wanaume labda wako hivi, au wanawake wote ni wako hivi, na unachukulia vile vile unaingia kwenye mahusiano. Mtu wako unamchukulia vile vile kama tafsiri uliyosikia kwa watu wengine. Kiasi kwamba the way utakavyokuwa unamtreat mwenzako haitakuwa sahihi, kwa sababu utakuwa unamshuku kwa mawazo uliokuwa nayo ambayo ni mabovu. Na ndio maana hakuna kitu kizuri kama kile ambacho unakisikia ambaye atakupa majibu mazuri ni yule uliokuwa naye, sio wale ambao hawako kwenye mahusiano yenu. Sasa kuwa na nadharia potofu au na mawazo potofu juu ya mahusiano au juu ya mwanamke au juu ya mwanaume au juu ya mahusiano yako yaliyopita ni vitu ambavyo vitakuweka kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kufanya mahusiano yako yasiweze kudumu. Mtagombana, mtachana, au mtafika hatua zingine ambazo hamtaelewana, mtakuwa mnaenda hivyo kigumugumu, lakini mwisho wa siku hakuna mtu anayempenda mwenzake kwa sababu mmeshavurugana. Au unakuta kwamba nadharia yako ilivyokuwa unamtreat mwenzako vibaya vile vile, kiasi kwamba mwenzako pia akapunguza upendo kwako, au mwingine anaweza kutilia mashaka vile vile hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujaribu kuzingatia vitu hivi, hasa kama upo kwenye mahusiano, vitu vya msingi kuviangalia na kuvizingatia ili mwisho wa siku viweze kuwafikisha mbali kwa mahusiano mliokuwa nao. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini usisahau kuweza kusubscribe katika channel yetu, share na wengine vile vile, familia izidi kukua ili tuzidi kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana na nakuombea baraka tele katika mahusiano yako, na Mungu awabariki sana. Ciao.